Are watching Papa Ronah TV.
Hello, hello, hello mtazamaji wa Papa Ronah TV. Leo tumepatika kumpata Elikana, MC Elikana Mwanzo, ambaye tunataka tukuongelea about vitu fulani fulani ambazo zina happen kwa makanisa na tumepatika kumpata leo. Karibu sana MC Elikana Mwanzo, karibu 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 kwenye Papa Ronah TV. Karibu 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 Elikana Mwanzo.
Naam, shukran, nashukuru sana.
Huyu ndio MC Elikana Mwanzo, ni presenter tena comedian na ni pastor tena ni mtu wa Injili, anajua kuchapa Injili. Leo tunataka tuongelee vitu ambazo happen kanisa. MC Elikana Mwanzo, jiintroduce, karibu.
Naam. Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji wa Papa Ronah TV. Siku hii nimepatika sana kufika katika hii mahali kuzuri kama hapa. Mimi naitwa Elikana Mwanzo. Kwanza kabisa mimi ni mzaliwa wa kule Kakamega, lakini naishi hapa Nairobi. Vile vile nafanya mambo mawili matatu. Mimi ni kama mwalimu wa kwaya, mimi ni pastor, mimi ni comedian. Kwa hivyo niko na mambo mengi, nitasema hayo peke yake, lakini sasa nimefurahi kuwa na ndugu yangu hapa. Shukran.
Nafurahia sana watazamaji wa Papa Ronah TV. Hope mmesikia Elikana Mwanzo mwenyewe akituambia. Tutafurahia sana wakati atatuelimisha na atatufunza mambo mawili mawili ambayo inafanyika katika makanisa, na tumekuwa na hili jambo tulikuwa tunataka tuzungumzie.
Naam.
Mr. Elikana Mwanzo, mimi ninayo maswali kadhaa ya kukuuliza about kanisa.
Naam baba.
Sijui kama uko ready kutujibia hayo maswali.
Niko tayari sana baba.
Sasa kuna vitu ambazo tumekuwa tukiulizana kama wana Papa Ronah TV.
Yeah.
Kuna vijana hawa ambao wanajiita praise and worship kwa makanisa. At least utuelezee mawili kutuhusu hao vijana.
Naam, kwanza mara nyingi nimetembea katika makanisa mbalimbali ambako nilikuwa napata kwamba timu ya Praise and Worship wao hukuwa mapema sana kanisani. Mara nyingi unapata labda kama ni Jumapili ibada, Jumamosi tayari wako kwa mazoezi ambayo kwamba wanakuwa wanajiandaa kwa ajili ya mkutano ama kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Na unapata kwamba kuna mambo mengi ambayo hufanyika, kuna mambo mengi ambayo tutaweza kuongelea, lakini najua kwamba hiyo timu ndio inategemewa sana katika ibada, kwa sababu wao ndio mara nyingi wafunguzi wa ibada ya kila siku ambako washirika watakuwa wanakutana.
Je, wewe una imani kwamba hao vijana wanamjua Mungu na wanamtumikia Mungu kweli?
Yes, na kuna wale ambao kweli ukiona imani yao katika hiyo kazi wanayoifanya ya kumwabudu Mungu, wengi wamejitolea kweli kweli na nafsi yao yote, lakini kuna wale vile vile unapata kwamba hiyo siku ya Jumapili tu ama siku ya ibada ndiposa unapata kwamba wameokoka, lakini ukitoka pale wengi unapata kwamba wanajihusisha na mambo tofauti tofauti, lakini ikifika siku ya Jumapili ndiposa unaona kwamba wameokoka. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba kuna wale ambao Yesu amejitolea kwa wingi ama wamejitolea kinakanaka kwamba wanaweza fanya kazi ya Mungu, lakini kuna wale pia hufifia ama hujifunika tu kwamba ni wako katika kikundi cha kuabudu Mungu, lakini wao hawachaokoka.
Kumekuwa na ngumzo ambazo zinaendelea kwamba wao wengi wao hawana tabia mzuri, wengi wao wako na roho mbaya, hata hawafurahii wageni. Je, una thibitisho kwa hii kweli?
Nathibitisha sana kwa sababu kuna wakati nilitoka na rafiki yangu kwenda katika kanisa fulani, tulikuwa tumealikwa. Nilikuwa nimetembea naye kama yeye alikuwa mwimbaji, lakini tulipofika pale ulipata kwamba hata hiyo nafasi ambayo tulikuwa tumepewa kwamba tukaweze kuitumikia ama tukaweze kutumikia Mungu haikuwepo, kwa sababu hawa waliokuwemo katika praise and worship walibana sana hiyo nafasi yao, lakini tukapata kwamba kuna wale walikuwa wanatuzungumzia vibaya, oh, hao wamekuja nini? Oh, hao wamekuja hii nafasi yetu ya kuabudu Mungu, wanaleta watu wengine kujihusisha pamoja nasi. Kwa hivyo nimepata kwamba kuna wale ambao wako na roho chafu, wako na roho mbaya ambayo hauwezi jua kwamba haiwezi kuwa nzuri katika kazi ya kutumikia Mwenyezi Mungu.
Na kuna uwezekano kwamba hao praise and worship hao ndio wanaweza fanya kanisa ikaendelee ama hao ndio wanaweza fanya kanisa ikaanguke. Kuna uwezekano hapo kweli?
Kuna uwezekano mkuu kwamba praise and worship wanasafanya kwamba kanisa ama watu ama waumini watoroke kwa kanisa ama wakuje kanisani. Itategemea na jinsi mnavyojifunza. Na Yesu huwa anaambia kwamba wachungaji, kama mchungaji lazima kuwe karibu na hii timu sana, kuangalia wanavyoenenda, wanavyozungumza, wanavyokaribisha wageni, kwa sababu tabia ikiipuka katika kanisa, katika hicho kikundi cha kumwabudu Mungu, kwa sababu hao ndio watangulizi, utapata kwamba watu wameanza kutoroka. Hata wageni wakija waangalie kwamba labda kuna tabia ambayo haiwapendezi, hawatakuja kanisani. Kwa hivyo ni tegemeo kubwa sana kwa wao kuangusha kanisa ama kuinua kanisa.
Ni jukumu gani pastor anaweza fanya ili mtu akaweze kuingia Kwa praise and worship hiyo timu, mtu anaweza join aje? Prostiakana anaweza pidia ndiye akaingie.
Ningependa kuambia wachungaji kwamba wakati unachagua watu wa praise and worship, usiwe kwamba umeenda labda kuhubiri mahali mtu akaokoka kumwambia pepa mikono juu, akabeba mikono akamwambia aseme nimeokoka, Yesu ni Bwana, akasema hivyo Jumamosi, Jumapili tayari umemweka katika hicho kikundi. Tayari hapo huyo mtu hajakomaa, hujajua ni wapi alikotoka, hujajua ni mambo gani aliyokuwa akijihusisha nayo. Kwa hivyo ningependa kuambia wachungaji, lazima mtu akija akitaka kuingia katika kikundi cha kumwabudu Mungu, kwanza umkalishe chini, umfanyie mahojiano, ujue background yake, ameishi vipi, ameongea vipi, kuna mambo alikuwa labda anajihusisha naye ambaye hawezi faa. Akifika katika hicho kikundi, unapata kwamba hicho kikundi kinanajisika, kinasambaratika, utapata kwamba hakipo tena.
Okay, asante sana. Nilikuwa naulizia swali lingine ya kuhusu tena praise and worship, maana kuna watu wengi wamekuwa wakiulizia hii swali sana.
Naam. Naam.
Hao vijana wengi wanapotoka hapo kanisani wakienda huko nje, mambo yao yenye wanafanya huko nje ni mambo mengi sana.
Naam.
Haya mambo na watu wengi wanasema hayawapendezi sana. Wewe unaweza sema nini kuhusu hayo?
Nilivyosema awali kwamba kuna mtu huokoka Jumapili tu siku ya ibada, lakini hizi siku zingine yale ambayo anajihusisha nayo sio mazuri. Hasa kitu ambacho watu wakiona yule kule nje aweze baini ni mtu gani ameokoka, ni yupi asiyeokoka, kwa sababu hao watu wote wamechanganyika. Kama ni besi ya mkuka utapata wote wanakula, kama ni mahali pa kunywa pombe utapata pale wako, mahali pa kuvuta sigara wako hapo, bangi wanajihusisha na mihadarati, lakini ikifika Jumapili unapata wako hapo. Ningependa tu kwamba kama wewe kama mtu amejitolea kumtumikia Mungu, asiwe anajihusisha na mambo mengi, ajitolee tu kabisa kwa roho yake yote na mwili wake wote kumtumikia Mungu, mambo mengine awachane nayo.
Alafu kwamba kuna kitu ambayo imekuwa ikizungumziwa, wanapenda story na ngono sana. Sorry kuuliza hiyo muumini wa Mungu, lakini utatujibia tu kwamba wanapenda ngono sana.
Na hilo jambo nakwambia kwamba hilo jambo kwanza ndilo kanisa kabisa. Ukipata kwamba watu wa Mungu ama kikundi ambacho kinamwabudu Mungu kimeanza kujihusisha na mambo ya unajisi kama hayo, wameanza kupendana kanisani, wanashikana kanisani, unapata kwamba hata wameenda kesha, kwamba hiyo sio kesha, wameenda kila mtu ako na wake, ama unapata mmoja ako na wawili watatu. Hiyo kwanza ni kunajisi kanisa. Inafaa ukijitolea kumtumikia Mungu, wachana na hizo mambo, ungojee wakati wako. Mara nyingi unapata kwamba wale ambao wako kwa praise and worship ni vijana ambao hawana nyumba, hawajaolewa, hawajaoleka. Kwa hivyo mtu akitaka kuoa aoe, na akitaka kujihusisha na mambo mengine basi awachane na kanisa, aende akijihusisha na hiyo kwanza, kwa sababu ikiwa wao ndio watangulize wategemeo kuu katika ibada, alafu wafanye hivyo, wananajisi kanisa na Mungu apende mahali ambapo kumenajisika.
MC Elikana, the last word unaweza ambia hawa praise and worship?
Naam. Mimi ningependa kutoa tu ushauri kwa hichi kikundi ambacho watu wametegemea sana kanisani kwamba muwe watu wa kuomba zaidi, muwe watu ambao ukiimba wimbo wako isiwe kwamba unaimba kwa ajili ya kuonekana. Jitolea kwa nafsi yako kwamba unamwabudu Mungu, wala haumwabudu mtu yoyote, wala haumwabudu sanamu. Kama umemjitolea, jitolea na nafsi yako yote bila kuongeza madoido, bila kutaka kwamba uweze kuonekana na watu, lakini iwe kwamba kutoka kwa nafsi yako wewe unamwabudu Mungu wa kweli. Na tuachane na mambo ya kujihusisha na mambo mengine ya dunia. Kama ni kumtegemea Mungu, kama ni kumtumikia Mungu, tumikia Mungu peke yake, na muwe msafi, na muwe watu ambao hawana unajisi, na msiwe na mambo ambayo yote ambayo yanaleta kuharibu mkutano wa Mungu.
Shukrani sana MC Elikana Mwanzo.
Naam.
Leo tumefurahia sana kukutana na MC Elikana Mwanzo katika Papa Ronah TV. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia, walikuwa wanaongojea tuzungumzie jambo kama hili la praise and worship. But leo tumeshukuru sana tumekuwa na MC Elikana Mwanzo. Next time tutafanya kitu ingine tofauti ambayo tutaenda kwa makanisa, tutaweza kupatana na mapastors na wale vijana wa praise and worship. Lakini tumefurahia sana, mkaweza kubarikiwa. MC Elikana Mwanzo, tumeshukuru sana kwa Papa Ronah TV.
Naam.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Endelea, endelea na huo moyo.
Hata nami nashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Karibu tena.
Asante.